Mpaka muda huu hakuna ambaye anajua nini ambacho kimetokea kwenye YouTube channel ya Kings Music, YouTube ambayo imeuploadiwa nyimbo ya Dodo kutoka kwa AliKiba, na nyimbo hii hapa imeonekana kupanda na kushuka kwa views. AliKiba mwenyewe hajaliongea ili, na tumelipata hili kutoka kwa moja kati ya watu wa karibu sana wa AliKiba, anafahamika kama Esha Buheti. On Trending ya SamMisago ina full details kuhusiana na mchongo huu hapa, na Esha Buheti ndiye ambaye alitusanua kuhusiana na mchongo huu hapa wa ishu ya kuchezewa kwa views wa AliKiba kupitia video wimbo wake mpya wa Dodo, na ndo video wimbo ambao una trend sasa hivi namba 1 Tanzania. Lakini ukiangalia kwenye hizi picha ambazo amepost Esha Buheti utashangazwa sana na ambacho utakiona hapa. Kwenye picha ya upande wa kushoto inaonyesha kwamba video ya wimbo wa AliKiba ilifikisha views milioni 1 ndani ya siku moja ikiwa namba 1 on trending. Lakini kwenye picha ya kushoto hapa inaonyesha kwamba video ya wimbo huu hapo sasa hivi una views 753,000 kwenye mtandao wa YouTube na ikiwa imeuploadiwa kwenye akaunti ya Kings Music Record. Sasa hili ni kubwa na la kushangaza sana, ikiwa AliKiba mwenyewe bado hajatusanua na kuweka wazi kuhusiana na mchongo huu hapa, nini ambacho kinaendelea kwenye video wimbo wake huu hapa. Lakini Esha Buheti alisindikiza na maneno haya hapa, na nukuu: "Sikuwa na papara ya kuposti hii nyimbo, nilikuwa nasubiria mwenyewe nijirikodi ni posti, ila hii imenishtua. Sikia wewe Ali, sisi kila siku tutakuwa watu wa kuongea kuhusu mambo yako mpaka lini? Unatukatisha tamaa. Kama kupambana juu yako tunapambana. Alo, wake up, yani amka huko ulipolala. We kila kitu unakaa kimya, unadhani tunakuchukuliaje? Haki hii imenipush sana kuongea, ila kuna watu wana roho mbaya sana. Hivi hizi mambo zitaisha lini? Ifike mahala kila mtu aheshimu kazi ya mwenzie bana." Alafu akaweka emoji kama amekasirika fulani hivi. So huo ulikuwa ni ujumbe wa Esha Buheti ambaye yeye ameamua kumuongelea AliKiba, na kinachoendelea kwa AliKiba ni imeonekana kwamba kuna mtu anachezea views wake, kwani ulifika milioni 1 siku moja, lakini inaonyesha sasa hivi ana views 753,000. So wewe mwenyewe unaweza kuona, na mpaka sasa hivi AliKiba mwenyewe hajaongea chochote, wala uongozi wa Kings Music Records haujasema chochote kuhusiana na mchongo huu hapa. Nitaendelea kufuatilia pia kujua nini ambacho kinaendelea na nitakujuza hapa kupitia On Trending ya SamMisago TV. Wewe pia kama shabiki unahisi nini ambacho kinaendelea hapa kwa AliKiba kuweza kufikisha views milioni 1, lakini baadaye pia inakuja kuonekana kwamba views wameshuka tena kwa kasi sana mpaka kufika 700,000. Hebu weka comment yako hapo alafu nitaicheck. Asante kwa DSTV pamoja na Vunja Bei.